Tunaendelea tulipoishia kwenye simulizi iliyopita. Na kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu, unaweza kufollow akaunti hii. Tuanze. Sehemu ya pili. Njama inaanza. Jioni ile, Joseph na Elieth walikuwa wamekaa chini ya ule mti wao wa kawaida. Upepo mwanana ulikuwa unapuliza polepole, na jua lilikuwa linaanza kuzama nyuma ya milima ya kijiji cha mlimani. Joseph alikuwa akimwangalia Elieth kwa utulivu. Kulikuwa na kitu ndani ya moyo wake, kitu kilichomfanya atake kusema ukweli wake. Lakini kama siku zote, maneno hayakutoka. Elieth akatabasamu kidogo, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Joseph, unajua kitu?" Joseph akamwangalia. "Kitu gani?" Elieth akacheka kidogo. "Nafurahia sana muda tunaotumia pamoja." Maneno hayo yalimgusa Joseph moyoni, lakini kabla hajaweza kusema kitu, kulikuwa na mtu aliyekuwa anawaangalia kwa mbali, mtu ambaye macho yake yalikuwa yamejaa wivu. Jina lake lilikuwa Daniel. Daniel alikuwa kijana wa familia tajiri kidogo kijijini hapo. Alikuwa amezoea kupata kila kitu anachotaka. Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho hakuwahi kukipata: upendo wa Elieth. Kwa muda mrefu, Daniel alikuwa anajaribu kumvutia Elieth. Alimnunulia zawadi, alimwambia maneno mazuri. Lakini kila mara, Elieth alimchukulia kama rafiki tu. Na sasa, alipowaona Joseph na Elieth wakicheka pamoja, wivu ulianza kuwaka moyoni mwake kama moto. Daniel akajisemea moyoni, haiwezekani. Elieth hawezi kuwa na Joseph. Mimi ndiye ninayestahili kuwa naye. Mawazo mabaya yakaanza kujaza akili yake. Na hapo ndipo njama yake ilianza kuzaliwa. Siku iliyofuata asubuhi, Daniel aliamua kufanya kitu cha hatari. Alienda moja kwa moja nyumbani kwa baba yake Elieth. Baba yake Elieth alikuwa mzee mwenye heshima sana kijijini. Alikuwa mtu anayeheshimika na watu wengi wanamsikiliza. Daniel alipofika, alimkuta mzee huyo amekaa nje ya nyumba yake. "Shikamoo mzee," Daniel alisema kwa heshima. "Marahaba kijana, karibu ukae." Daniel akakaa chini, lakini moyoni mwake alikuwa na mpango tofauti kabisa. Baada ya muda mfupi wa mazungumzo, Daniel akaanza kusema polepole, "Mzee, kuna jambo nilitaka kukuambia." Mzee akamwangalia kwa makini. "Sema kijana." Daniel akavuta pumzi ndefu. Kisha akasema maneno ambayo yangekuja kubadilisha kila kitu. "Nimekuwa nikimwona Elieth akiwa na Joseph mara nyingi sana." Mzee akanyamaza kidogo. Daniel akaendelea kusema, "Lakini Joseph hana uwezo wa kumtunza Elieth. Hana mali, hana maisha mazuri." Maneno hayo yakaanza kuingia polepole katika akili ya mzee. Ingawa hapo awali hakuwa na tatizo na Joseph, sasa alianza kufikiria tofauti kidogo. Daniel alipogundua kwamba maneno yake yanaanza kufanya kazi, akaongeza mafuta kwenye moto. "Mzee, nasema hivi kwa sababu ninajali. Sitaki Elieth aje kuumia baadaye." Baada ya kusema maneno hayo, Daniel akaondoka. Lakini aliondoka akiwa na tabasamu la siri usoni wake, kwa sababu alijua kitu kimoja. Mbegu ya mashaka tayari ilikuwa imepandwa, na muda si mrefu, mashaka hayo yangekuja kujaribu mapenzi ya Joseph na Elieth. Lakini Joseph na Elieth hawakuwa wanajua kabisa kilichokuwa kinaendelea nyuma yao. Hawakuwa wanajua kwamba mtu mmoja tayari alikuwa ameanza kupanga njama ya kuwatenganisha. Na hiyo ilikuwa ni mwanzo tu ya matatizo makubwa. Kama umeipenda simulizi hii, andika maoni yako hapo chini. Nitafurahi sana kuyasoma. Tafadhali bonyeza subscribe ili usikose simulizi nyingine za kusisimua kama hii. Na usisahau pia kulike video hii na kuandika maoni yako hapo chini. Asante sana kwa kutazama. Tutaonana tena kwenye kipande kinachofuata.